Kwa hali hiyo ambayo Kawina anamuona na anamtazama mke wake akimtazama kule Mr. Manyanya, hii inaashiria wazi kwamba kuna kitu kipi ambacho kinachokwenda kujengeka sasa. Lakini hii pia itazidi kumwongezea imani kwa upande wa Kawina kwamba ni vyema azidi kuongeza vidhibiti vingine kuweza kumdhibiti asiweze kuona kabisa wanaume. Sasa hii inapelekea Mr. Manyanya aweze kutoingia ndani kabisa, yani asiwe na ruhusa, anaruhusiwa kabisa kuweza kuingia ndani moja kwa moja. Hii inakuwa moja kati ya matatizo makubwa sana. Kwa hivyo hapa moja kwa moja inaonekana kwamba shida ipo kwa mke wake. Kazi ni kubwa kinoma noma. Sasa ndo hivyo kashafumaniwa akiwa anamtazama, na kwa namna alivyostiki hapo dirishani, maana yake kuna kitu ambacho sio cha kawaida kabisa. Basi nikualike moja kwa moja, karibu. Hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa, lakini pia nikwambie tu kwamba hii ni sehemu pekee ambapo huwa unazungumza uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia mambo mengi kweli kweli, kadha wa kadha, mengi makubwa ambayo kiufupi ukijaribu kuyatazama basi yote yanakuwa ni fact moja kwa moja. Sasa kwa hivyo nichukue nafasi hii nikualike tuweze kutazama uchambuzi, alafu kisha tuweze kuangazia juu kile ambacho kinachokwenda kujili katika hatua inayofuata. Basi nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi, alafu kisha nitakufahamisha mambo mengi kweli kweli. Basi nikualike. Sasa kama tulivyoona hapo, tukiachana hapo kabisa, hapo nitakuja nikujuze ni kipi hasa kinachojiri, lakini pia kama tulivyoona mwanzoni kabisa, tuliweza kuona kwamba tayari huyu ambaye ni mke wa Kawina tayari kuwa ashaanza kufili, yani kufikiria moja kwa moja juu ya kile ambacho kwa sasa anakiona kwa upande wake ni sahihi, hasa kuweza kumwaza sana huyu ambaye ni anamuwaza sana Manyanya na nini, yani kiufupi kashatokea kumpenda na hapo hakuna pingamizi lolote. Sasa tukiachana huko, tuzungumzie maisha ya Madevu. Madevu pamoja na mke wake. Madevu pamoja na mke wake kwa sasa kuna viashiria fulani hivi ambavyo ameanza kuto kuvielewa. Ni baada ya ule mwamba Diva kuweza kupiga simu, kumtumia pesa alafu kisha kuweza kupiga simu. Alafu cha ajabu ni kwamba anamtumia pesa tu ya SMS na vocha, yani alafu pesa ni ndefu kinoma, yani kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba hili ni balaa zito. Sasa kilichompa wasiwasi mkubwa sana kwa upande mzima wa Madevu ni kwamba namba aliyotuma sio ya ofisi, namba aliyotuma ni ya kwake binafsi. Hii ikimaanisha kwamba alimpatia hiyo namba na imekuwaje akampatia pesa. Kwa hivyo sasa moja kwa moja pia huyu mwanamke alikosea sana, hakutakiwa kuweza kumpigia simu wakati ule baada ya kuweza kuona muamala, kwa sababu baada ya kuona muamala basi kitendo kilichofuata nilikuwa ni kupiga simu. Kwa hivyo hakutakiwa kuweza kupiga simu kwa fasta fasta pale, alitakiwa aweze kukausha na kusubiria akiwa peke yake aweze kumpigia simu, lakini huwezi kujua kwa sababu alikuwa hajui lengo zima la huyu jamaa. Kwa hivyo ni vema akamuuliza. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, ambapo kwa asilimia kubwa Mr. Madevu tayari kashashtuka, yani kashakasirika hapo, yani kiufupi kashaanza kuwaza nje ya box kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, ambacho binafsi akikifikiria anakiona kabisa hapa kuna mchezo ambao unachezwa. Kwa hivyo hapo kiufupi ni balaa zito kinoma noma ambalo ukijaribu kuitathmini basi unaona kabisa kwamba mwisho wake au tafakuri yake itakuwa ni mbaya sana, ambao ni nzito kinoma. Sasa tukiachana nao ni kwamba tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa Mr. Manyanya jinsi mchezo ulivyoanza. Kwanza kabisa huu ulikuwa ni mtego ambao uliotengenezwa. Mke wa Kawina, mke wa bosi, alikuja kumchukulia fyekeo akafyeke, kitu ambacho kilikuwa tayari kimeshakwisha kupangwa kwamba inabidi iweze kuwa hivyo, inabidi iweze kuwa hivyo, yani kiwe kitu ambacho kiufupi kwa upande wake anakiona kwamba akifanya hivyo basi itakuwa ni rahisi sana kuweza kumshawishi aingie ndani, alafu kisha walau hata afanikisha kuweza kumkumbatia pia, kwa sababu ndio lengo lake kubwa ambalo alikuwa amelipanga. Sasa Mr. Manyanya kwa kuwa anajua na tahadhari zote, basi akaona ni vyema aweze kukausha asiingie ndani kabisa. Akawa amekausha ili kusudi kuweza kutengeneza ile kitu ambacho tunaita ile kwamba asiweze atengeneze picha ambayo akifikiria basi itakuwa ni ya kitofauti zaidi, ambayo nyuma akija kuiunganisha na nini na nini, basi itakuja kuleta kitu ambacho ni cha kitofauti na chenye tija zaidi. Kwa hivyo hilo ndilo lilojili moja kwa moja. Sasa hapo baadaye Mr. Manyanya amekataa, na mwisho wa siku basi ikabidi aweze kuja kufyeka wakati ambapo jamaa atakuwepo bosi wake. Umeona? Sasa leo pia tuweza kuona pia jambo jingine zito sana la huyu ambaye ni Mwanji. Mwanji ndio hivyo tena, kashapelekwa polisi. Mwanji kapelekwa polisi tayari na anakwenda kujibu mashtaka ya ubakaji, Japokuwa sometimes ubakaji huu kuna muda unakuwa ushahidi wake ni mgumu sana, kesi yake ndio maana kesi nyingi sana za ubakaji zinaweza zikachukua muda mrefu sana. Kwa hivyo hapa kwa asilimia kubwa Mr. Mwanji bado. Moja kati ya tukio ambalo lilinifurahisha ni kwamba yeye bado anaonyesha mapenzi, na wakati anachukuliwa na polisi bado anampiga kisi za hewani, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba hii zitajenga credibility kwa upande wa Violet kwamba ni kweli huyu atakuwa anampenda kweli serious. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa hapa kuna jambo ambalo linapikwa ambalo kiufupi baadaye litakuja kuwa la kitofauti kabisa na kuweza kuibua hisia nzito ambazo zitakuwa ni balaa kinoma noma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili, hakikisha tunabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia hii, basi usisite kuungana na mimi hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja nikualike tuweze kuangazia pia zaidi na zaidi namna mambo yanavyokwenda. Sasa polisi ndio wameshamchukua Mr. Mwanji. Tukija huku nyumbani kwa Kikome ni kwamba anatangaza kwamba anataka kuweza kuoa mke mpya, kitu ambacho atakifanya. Kwa hivyo tutegemee kabisa kutakuwa na purukushani nyingi sana ambazo tutaenjoy sana baada ya kuwa kwamba yeye atataka kuweza tu kung'ang'ania kuweza kuoa mke mwingine. Yani yeye hataki kabisa kusikia kuhusu vitu vingine, anachokiwaza tu ni kwamba aoe mke mwingine, ndicho anachokitaka. Sasa baada ya hapo tuje katika segment ya mwisho tuweze kuzungumzia hasa namna mambo yanavyokwenda kwa sasa, ambapo rasmi Kawina kaona kabisa kwamba jamaa anamcheki Manyanya na kaganda hapo muda mrefu. Sawa, atajitetea sana, huyu mke wake atajitetea sana kwamba kuna kitu anakiangalia pale, lakini mwisho wa siku Kawina tu ataelewa kwamba hapo kuna kitu ambacho hakiko sawa, hivyo itabidi aweze kuongeza vidhibiti vingine ambavyo vitasaidia kuweza kuhakikisha kunakuwa kuna changamoto sana hasa kuweza kumfikia Mr. Manyanya atakapokuwa. Kwa hivyo hii ni moja kati ya kibarua kizito ambacho kinachoenda kujili. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante sana, mimi nikutane muda na saa mwingine.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Kiufupi sana ni kwamba hili ni balaa zito kinoma noma, manake Kawina hapo kazi anayo kweli kweli.
Hapo ukijaribu kuangalia na kutazama mazingira ni kwamba kuna jambo ambalo linalokwenda kujili ambalo sio la kawaida kabisa, ambalo kiufupi ni kwamba hapo huyo mke wa Kawina tayari kashaingia kwenye mapenzi mazito sana pamoja na Manyanya. Ndio maana ana imagine jinsi ambavyo alivyokumbatiwa na anajaribu kuhisi hisia fulani hivi ambazo zinazomuongoza kiufupi aweze kufikiria vitu vingi sana ambavyo kichwani mwake vinavyomjia, anamwaza na kuweza kumkumbuka Manyanya. Yani hii ikimaanisha kwamba hapo balaa ni zito kinoma noma. Yani hapo kazi ni kubwa kubwa sana. Yani hapo penzi linaanza sasa rasmi kuanza kutengenezwa. Sasa kitu ambacho cha kunoti ni kwamba kuna connection pia ambayo ameshaitengeneza kama ulivyoona alivyojaribu kumwambia Manyanya kwamba ni kwamba alimwambia hivyo, akawa ameonywa kwamba asihakikishe anamwambia chochote kile na kwamba hakuna CCTV pale. Kwa hivyo moja kwa moja yeye ndiyo aliyekuwa sosi yake, kwa hivyo hakuna sosi nyingine. Lakini pia hii inampa credibility pia huyu ambaye ni Kawina ambaye huyu ni mke wake, apate uwezo na wa kujua kwamba mke wake pia anamwamini, kwa sababu kila kinachoendelea basi anampatia taarifa. Kitu ambacho sasa rasmi kinachoenda kutokea ni kwamba sasa hivi hatakuwa anazipata zile taarifa, kitu ambacho kitakuwa ni balaa zito kinoma noma, maanake hapo mapenzi yanakuja kutengenezwa upya kabisa. Sasa nikualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unakuwa kwanza kuweza kupata updates kamili. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unakubali kupenda tamthilia hii, basi nikusii usisite kuungana na mimi hasa kubonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, tukigusia vitu kadha wa kadha, mambo mengi mambo mengi kweli kweli, hususan ni namna mambo yanavyokwenda kwa sasa. Basi nikualike sasa, kama tulivyoona ni kwamba kwa sasa mwanzoni kabisa tuweza kuona jinsi gani ambavyo Mwamba alivyokasirika sana akimwambia kwamba hataki kuweza kumuona pia Manyanya akiingia mle ndani, yani hataki kuweza kumuona kabisa akijishughulisha na kuingia mle ndani, hata kama ni kuua nyoka hataki kabisa. Mwamba alikasirika kweli kweli. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipita hapa, basi niliweza kuambia kwamba atamsamehe, hamfukuzi kazi. Ndicho kitu ambacho kimeshujili na ni kweli hajamfukuza kazi, ameweza kumsamehe, ila akimweka pending na kuweza kuhakikisha kumwambia kwamba kama akiendelea hivi basi mambo yatakuwa ni mazito sana, atapoteza kazi na mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Sasa kitu kingine pia tumeweza kukiona kwa Violet, mimba imeweza kutolewa, mimba imetolewa. Sasa hapo maisha yanakuja kuanza upya sana. Sasa hili ndo lilikuwa ni lengo pia la Violet, kwamba lengo akipelekwa hospitali basi kulingana na hali yake basi pia basi mimba iweze kutolewa, lakini pia mambo yaweze kuwa tofauti kabisa, alafu kisha aweze kuhakikisha. Kwa sasa hivi kakasirika kabisa, na kwa sasa hivi anapanga kabisa kwamba anampeleka polisi, anampeleka polisi, lakini bado Mr. Mwanji hakubaliani hilo swala. Yani mapenzi yatakuwa hivi hivi, mwisho wa siku mambo yatakavyokuwa yanaenda hivi, basi mwisho wa siku at the end kuna kitu fulani kitakuja kutengenezwa hapo, tunaita mapenzi murwa yatakuja kutengenezwa hapo, kitu ambacho kitakuwa ni cha tofauti zaidi na kitaashiria mambo jinsi ambavyo yanavyokwenda. Hakika hili litakuwa ni balaa zito kinoma noma. Basi endelea kuwa na sisi, hakikisha tu unabonyeza neno subscribe. Kicha msingi kwamba endelea kuwa na mimi hapa, bonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini kwa upande wako, unazungumziaje kwa sasa mambo yanavyokwenda? Je, Violet aliwaza nini? Vitu kwa nini kafanya hivi? Basi hivyo. Sasa baadaye kabisa ni kwamba rafiki yake ambaye rafiki yake na Violet kuna namna ambavyo watakavyoongea na nini, mambo yatakuwa ni shwari kabisa. Sasa ukiachana hayo ni kwamba tuje katika upande mwingine pia wa huku nyumbani kwa wale majamaa, huku kwa upande wa Siboma na majina mengi. Leo kaamka kaeka zake dawa, yani leo kaamka kichawi, leo kaanza kuwanga. Yani sasa hapa uchawi umeanza rasmi. Wakina Mima pamoja na Kipepeo, hawa ndio walikuwa wachawi enzi hizo. Walikuwa wanamloga mwenye nyumba asahau kodi yao. Kitu hicho hakikuwezaga kufanikiwa. Manake ni kwamba mganga wao unaona waliweza kumwacha na kuweza kumtupilia mbali. Sasa leo hii wanakuja kukutana na mganga na Siboma na mwenyewe. Sasa yeye kavaa husika wa kiganga, lakini pia kapata mtaalamu na akavaa manjonjo manjonjo pia mavazi meusi yale, ili kusudi kuweza kuhakikisha anawachanganya kinoma noma. Yani hapo hataki masiala kabisa. Yani kiufupi, yani ni noma balaa balaa. Sasa mipango yake ni hiyo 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 hapo kuweza kuhakikisha anatengeneza zake uchawi ili kusudi kuweza kuwakamata wale wote ambao wanamendea mume wake. Kashajua, kashagundua kwamba hapo ni kama kuna mchezo anachezewa hivi. Kwa hivyo kaona moja kwa moja ni vyema aweze kuhakikisha Anatengeneza kama ni kinga ambayo itamsababishia aweze kufanikiwa, aweze kuhakikisha kwamba anawakamata wale wote ambao watakuwa wanamuiba mume wake. Hiyo ndio mipango yake ambayo ameiandaa hapo. Sasa kama tulivyoona moja kwa moja tumeweza kuona namna gani mambo yanavyokwenda. Sasa kwa upande mzima wa mke wa Madevu leo bana kanaswa, kakutana na jamaa, jamaa akamwambia kwamba nimejenga kibanda changu, japokuwa ni mjengo mkubwa sana na ni mzito huo mjengo. Sasa kulingana na hali halisi ambayo ipo kwa sasa ni kwamba mambo yanakwenda kuwa mazito kinoma, kwa sababu ukiangalia kwa namna mambo yanavyokwenda na jinsi ambavyo hali ilivyo, lazima jamaa atakuja kumpata huyu mke wa Madevu, kwa sababu kashatoa milioni 2, halafu Madevu mwenyewe kaikurupukia pesa, yani kaikimbilia, kaitaka yeye, yani kwamba kama vile kamruhusu sasa. Hii sasa kwa sababu kama akizidai itakuwaje? Tumalize katika sini ya mwisho ya mwamba mwenyewe Kawina. Sasa issue ni kwamba sawa kamkumbatia yeye, lakini katika ile imagination ana imagine Manyanya, ni kama anajaribu kumkumbuka Manyanya, yani anakumbuka vile jinsi alivyokumbatiwa, kitu ambacho kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe anahisi kama vile yeye ndio ambaye labda anakumbatiwa vile, lakini sio kabisa. Hakika ndio maana tunasema kwamba wanawake tuwaogope, tuwaogope sana, yani tuwaogope sana kinoma noma. Yani ukijaribu kuangalia mazingira na mambo yanavyokwenda, da, ni hatari sana sana. Du, mambo yanavyokwenda sio poa kabisa. Basi nikualike nikuambie kwamba hakikisha unaungana na mimi kwa kubonyeza neno subscribe. Asante kwa kuungana na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Kiufupi sana ni kwamba hili ni balaa zito kinoma noma, manake Kawina hapo kazi anayo kweli kweli. Hapo ukijaribu kuangalia na kutazama mazingira ni kwamba kuna jambo ambalo linalokwenda kujili ambalo sio la kawaida kabisa, ambalo kiufupi ni kwamba hapo huyo mke wa Kawina tayari kishaingia kwenye mapenzi mazito sana pamoja na Manyanya. Ndio maana ana imagine jinsi ambavyo alivyokumbatiwa na anajaribu kuhisi hisia fulani hivi ambazo zinazomuongoza kiufupi aweze kufikiria vitu vingi sana ambavyo kichwani mwake vinavyomjia, anamwaza na kuweza kumkumbuka Manyanya. Yani hii ikimaanisha kwamba hapo balaa ni zito kinoma noma. Yani hapo kazi ni kubwa kubwa sana. Yani hapo penzi linaanza sasa rasmi kuanza kutengenezwa. Sasa kitu ambacho cha kunoti ni kwamba kuna connection pia ambayo ameshaitengeneza kama ulivyoona alivyojaribu kumwambia Manyanya kwamba ni kwamba alimwambia hivyo, akawa ameonywa kwamba asihakikishe anamwambia chochote kile na kwamba hakuna CCTV pale. Kwa hivyo moja kwa moja yeye ndiyo aliyekuwa source yake, kwa hivyo hakuna source nyingine. Lakini pia hii inampa credibility pia huyu ambaye ni huyu ambaye ni Kawina ambaye ni huyu ni mke wake, apate uwezo na wa kujua kwamba mke wake pia anamwamini, kwa sababu kila kinachoendelea basi anampatia taarifa. Kitu ambacho sasa rasmi kinachoenda kutokea ni kwamba sasa hivi hatakuwa anazipata zile taarifa, kitu ambacho kitakuwa ni balaa zito kinoma noma, maanake hapo mapenzi yanakuja kutengenezwa upya kabisa. Sasa nikualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unakuwa kwanza kuweza kupata updates kamili. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unakubali kupenda tamthilia hii, basi nikusii usisite kuungana na mimi hasa kubonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, tukigusia vitu kadha wa kadha, mambo mengi, mambo mengi kweli kweli, hususan ni namna mambo yanavyokwenda kwa sasa. Basi nikualike sasa, kama tulivyoona ni kwamba kwa sasa mwanzoni kabisa tuweza kuona jinsi gani ambavyo mwamba alivyokasirika sana akimwambia kwamba hataki kuweza kumuona pia Manyanya akiingia mle ndani, yani hataki kuweza kumuona kabisa akijishughulisha na kuingia mle ndani, hata kama ni kuua nyoka hataki kabisa. Mwamba alikasirika kweli kweli. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipita hapa, basi niliweza kuambia kwamba atamsamehe, hamfukuzi kazi. Ndicho kitu ambacho kimeshujili na ni kweli hajamfukuza kazi, ameweza kumsamehe, ila akimweka pending na kuweza kuhakikisha kumwambia kwamba kama akiendelea hivi basi mambo yatakuwa ni mazito sana, atapoteza kazi na mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Sasa kitu kingine pia tumeweza kukiona kwa Violet. Mimba imeweza kutolewa, mimba imetolewa. Sasa hapo maisha yanakuja kuanza upya sana. Sasa hili ndo lilikuwa ni lengo pia la Violet, kwamba lengo akipelekwa hospitali basi kulingana na hali yake basi pia basi mimba iweze kutolewa, lakini pia mambo yaweze kuwa tofauti kabisa, alafu kisha aweze kuhakikisha. Kwa sasa hivi kakasirika kabisa, na kwa sasa hivi anapanga kabisa kwamba anampeleka polisi, anampeleka polisi, lakini bado Mr. Mwanji Hakubaliani hilo swala, yani mapenzi yatakuwa hivi hivi, mwisho wa siku mambo yatakavyokuwa yanaenda hivi, basi mwisho wa siku at the end kuna kitu fulani kitakuja kutengenezwa hapo, tunaita mapenzi murwa yatakuja kutengenezwa hapo, kitu ambacho kitakuwa ni cha tofauti zaidi na kitaashiria mambo jinsi ambavyo yanavyokwenda. Hakika hili litakuwa ni balaa zito kinoma noma. Basi endelea kuwa na sisi, hakikisha tu unabonyeza neno subscribe, kisha msingi kwamba endelea kuwa na mimi hapa.